Ni siku ya Jumatano ambapo mpenzi mtazamaji, kwa asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Pia nimeweza na kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Nzua kutoka kanisa la ABC Kyondu ili akaweza na kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ili wakati ambapo tunaanza siku tukaweza na kuanza kama tumebarikiwa. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Pendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo umeamka vyema, Mungu amekutia nguvu, Mungu amekuinua na Mungu atakuponya, kwa sababu ni Mungu aponyaye na ni Mungu atendaye. Kwa hivyo ninakukaribisha tena asubuhi ya leo tunapoanza siku ya leo, ili tukaweze kuanza naye Mungu. Tutasoma neno la Mungu ambayo litatuongoza siku ya leo, kwa maana neno la Mungu ni taa, ili tukaweze kuongozwa naye Mungu. Tutalisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni huo wa 7 na mstari ni huo wa 7 kufika mstari wa 12, na nitasoma. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Filisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaongopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Basi na tuombe. Baba Mungu uketie juu sana, wewe uliye mtakatifu wa watakatifu, tunasema asante kwa ajili ya hili neno lako. Tunaomba ukapate kuzungumza nasi, ukatufundishe yaliyo mapenzi yako kupitia kwa neno lako, na ukatutie nguvu katika maisha haya kupitia kwa neno lako Mwenyezi Mungu. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba. Ili neno la Mungu asubuhi ya leo inatufundisha ya kwamba kuishi, tunaishi kwa neema. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huyu Mungu ambaye ametuamsha, huyu Mungu ambaye ametutia nguvu, huyu Mungu ambaye ametupa kibali cha kuona siku ya leo, anatupenda sana, anatupigania. Je, inasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakipigana na Wafilisti, mtumishi wa Mungu alisimama kwa ajili ya kuwapigania wana wa Israeli ili Mungu akapate kuwasaidia. Biblia inasema ya kwamba Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko, Wafilisti walipanda juu ili kupigana na wana wa Israeli. Hao Wafilisti walijua ya kwamba wana wa Israeli wakikutana pamoja na kuliita jina la Mungu na kumuita Mungu, naye Mungu atawapigania. Kwa hivyo wakaanza, wakajiandaa na wakajua ya kwamba huyu Mungu wa Israeli hawezi kushindwa, ni kwa sababu ni Mungu muweza wa yote. Ndio inasema ya kwamba wana wa Israeli wakamwambia Samueli asimame kwa ajili yao ili apate kumuita Mungu na aweze kuwapigania. Basi naye Mungu akawaambia ya kwamba usiache kumulilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo changa akamtolea Bwana sadaka. Samueli alijua ya kwamba siri ya kushinda katika vita ni kutanguliza sadaka mbele ya Mungu ili Mungu akaweze kuwapigania. Ile inasema ya kwamba Samueli akatoa sadaka ili Mungu akaweze kuwapigania. Pendwa mtazamaji, kuna siri moja ya Mungu kusimama nawe. Unapoenda mbele zake, unaenda ukiwa namna gani? Samueli alijua ya kwamba ili Mungu aweze kuwapigania, ili Mungu aweze kuwashindania, ili Mungu aweze kuwashika mkono, kuna jambo moja anafaa kufanya. Alienda mbele zake akiwa na sadaka, na hiyo sadaka ikanena kwa ajili ya vita ambazo ilikuwa mbele zao. Kwa hivyo wapendwa, inatupasa kujua tunapoenda mbele za Mungu ili akaweze kutupigania, ili akaweze kutushindania, tunaweza kwenda mbele zake kwa njia ya hekima na kwa njia ya heshima. Kwa hivyo Samueli alijiandaa ili asimame kwa ajili ya taifa la Israeli. Siku ya leo jiandae kusimama kwa ajili yako ili Mungu akaweze kukupigania. Ile inasema ya kwamba Samueli alipofika mahali pale, alitwaa jiwe la kusimamisha kati ya Mispa na Sheni, na akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, sasa Bwana ametusaidia. Baada ya kushinda, Samueli aliweka jiwe mbele ya Mispa na Mesheni, na hilo jiwe akaliita Ebenezeri, akisema, Bwana ametusaidia kwa Wafilisti. Kwa hivyo asubuhi ya leo, jua ya kwamba kuna Mungu amekusaidia, na kuna Mungu ambaye anakupigania, na kuna Mungu anaenda mbele zako. Kwa hivyo jiandae kwenda mbele zako na heshima inayostahili kwa huyu Mungu. Kwa maana hatuishi kwa ajili ya nguvu zetu, tunaishi kwa ajili ya neema ya Mungu. Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu anatupigania. Kwa hivyo ni juu yetu tujue jinsi ya kuenda mbele zake, tujue jinsi ya kuja mbele za Mungu ili Mungu akaweze kutupigania katika hizi vita. Bwana atubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu uliye juu zaidi, muweza wa yote, uliyetembea na wana wa Israeli, uliyepigania wana wa Israeli, uliyewasaidia wana wa Israeli, tembea nasi siku ya leo, tembea na mpendwa siku ya leo, tupiganie kama jinsi ulivyopigania wana wa Israeli, ili tukaweze kushinda katika maisha haya ya ulimwengu huu na katika vita hizi, Mungu wetu. Na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai tumeomba, amen.
Bwana awe nanyi siku ya leo na akawatangulie kama jinsi alivyotangulia wana wa Israeli.
Tunaishi kwa neema. Hapo tumeweza na kuona ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli walipoona ya kwamba Wafilisti wako tayari ili wakaweze na kupigana na wao, ingawaje waliweza na kupatwa ama kushikwa na woga kiasi, lakini waliweza na kuchukua hatua na kuendea mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Samueli. Wakaweza kuongea pamoja naye, wakamwambia ya kwamba usichoke kumlilia Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yetu, yaani endelea na kutuombea. Na Samueli akaweza na kuchukua mwana kondoo, akaweza na kumchinja, akaweza na kumtolea Mungu sadaka. Hapa tunaona tena kwamba kumbe sadaka huongea. Yaani wakati huu Samueli alipoweza na kutoa sadaka na akaweza hata na kuwaombea, yaani Waisraeli walienda wakapigana na Wafilisti na akaweza kushinda. Walishinda. Sadaka kitu moja, yani ikaweza na kunena kwa sababu yao. Je, mtazamaji wangu, wewe utoa sadaka? Wewe yani una mtumishi ambaye unaweza na kumwendea na kuongea naye na kumwambia ya kwamba niombee kwa hili na lile. Hawa wana wa Israeli waliongea na Samueli. Samueli akaweza na kuwaombea na ushindi wakaweza na kuona. Yaani neema ya ushindi ikaweza na kuwafunika. Mungu akaendelea na kuwaongezea nguvu, wakaweza na kuona ushindi. Tunaishi ni kwa neema. Neema ikitufunika, mambo yanakuwa shwari, mambo yanakuwa ni mazuri. Mibaraka ya Mwenyezi Mungu inatufuata, neema ikitufunika. Ni maombi yangu ya kwamba neema ikakufunike kila mahali utembeapo, kila kitu ambacho huwa unakifanya, kwa kazi yako, kwa familia yako, kwa biashara zako, neema ikakufunike kila mahali, na utaweza na kuendelea na kuona ushindi wa Mwenyezi Mungu. Tunaishi ni kwa neema. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Na kwa yani wote ambao huwa mnafuatilia hiki kipindi, huwa mnatuma ujumbe, na hiyo namba, yani hiyo nambari mnaijua vizuri sana. Endeleeni na kutuma ujumbe, yani kutuelezea vipi mmeweza na kubarikiwa, yani mahitaji yenu mnataka tuwaombee yani tuwaombee haja zenu, na mtuambie tu huwa mnatupata mkiwa wapi, kipindi kimewafikia namna gani, kimewabariki namna gani. Huwa tunafurahia sana, na huwa tunachukua hatua na kuendelea na kuwaombea. Hivyo ninawashukuru sana. Mungu aendelee na kuwabariki. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.